Kazi ya uboreshaji wa njia ya reli kutoka Dar es Salaam hadi Isaka imezidi kupamba moto, ambapo hadi sasa kazi hii imefikia zaidi ya asilimia 12 kwa kipande cha Dar es Salaam hadi Ngerengere, huku kazi ya maandalizi ya hatua za awali za uwekwaji wa reli mpya zikiendelea kwa kasi pamoja na ujenzi wa madaraja. Mtazamaji, hii ni mashine inayojulikana kwa jina la hydraulic hand tamper ambayo inatumika kushindilia kokoto chini ya taruma la reli ili kuongeza uimara na usalama pindi treni itakapopita juu ya reli hiyo. Kwa mujibu wa taarifa, hadi sasa taruma zipatazo 1414 zimekwisha ondolewa juu ya tuta la reli na kuwekwa mpya mara baada ya kutumika kwa muda mrefu na kupoteza sifa ya matumizi, ambapo zoezi hilo limefanyika kuanzia umbali wa kilomita 28 hadi 34 kutokea Dar es Salaam. Reli TV imezungumza na mkaguzi wa njia ambaye anasimamia kipande cha ujenzi kutoka Dar es Salaam hadi Ngerengere kwa maana ya Lot 1 Package A, Mtanzania Abbas Salum Nyaoko.
Na taarifa ambazo ninazotoa kwa viongozi wangu wanasema wamesha oda mataruma mengine, lakini wakati tunangojea hayo tulitakiwa tuyatumie hayo 1630 kuhakikisha kwamba no derailment again. Sasa kwa tunafanyaje? Tumekagua yale ambayo gauges zimekuwa more white, seriously dented sleepers. Kwa hiyo tukafanya nini? Tumeyaondoa. Unaona? Sasa hivi tumeshabadilisha mataruma jumla mpaka tarehe 27 1414 katika eneo la kuanzia kilomita 28 mpaka kilomita 34.
Naam, mtazamaji, tukiwa bado kwenye ziara ya kutembelea mradi huu wa TIRIP kwa maana ya uboreshaji wa reli ya zamani na sasa inakwenda kuongezewa uimara zaidi. Tumeshuhudia namna ambavyo reli inashindiliwa kwa maana ya mataluma yale yakishindiliwa kokoto zaidi, na sasa tunashuhudia pia utengenezaji ama ukarabati wa madaraja, na hapa ni umbali wa kilomita 35 kama ambavyo unashuhudia kazi kubwa inayofanyika hapa ni ukarabati wa madaraja ambayo yalitumika zaidi ya miaka 100, lakini sasa yanakarabatiwa ili kuongezewa uwezo wa kubeba mzigo mkubwa. Bado tupo pamoja kwenye taarifa yetu ya habari, usitoke mtazamaji. Mtazamaji, wakati huo huo, Reli TV imezungumza na meneja mradi wa ukarabati wa reli hii ya zamani kutoka Dar es Salaam hadi Isaka yenye urefu wa kilomita 900, Engineer Richard Brown, ambaye ameongozana na watendaji mbalimbali wa shirika la reli ambao wamekuwa bega kwa bega wakifuatilia zoezi la ukarabati wa reli ya mita gauge. Je, Engineer Richard Brown anasemaje kuhusu ziara hii ya kufuatilia ukarabati wa reli hii ya kati?
Okay, so this is a typical bridge that is being refurbished. It's being refurbished because it's very old. It's probably about 100 years old. And so it's developed over those times, it's developed repair issues which have been to address. But at the same time, we're actually strengthening the bridge to make it able to take higher loads. If we can take higher axle loads, that means we can carry more traffic and the railway can make more money.
Mtazamaji, kama ambavyo unashuhudia, hizi ni tani za kutosha za kokoto ambazo zinakwenda kutumika katika ukarabati wa reli ya kati kutoka Dar es Salaam hadi Isaka. Hapa tulipo ni umbali wa kilomita 117, wanapaita Magindu, ndipo ambapo inapatikana kempu ama kambi ya mkandarasi kampuni ya Kichina ambayo inahusika na ukarabati wa reli hii. Nikiwa kwenye ziara ya kutoka Dar es Salaam kuelekea mkoani Tabora, nitaendelea kukuletea taarifa mbalimbali kuhusiana na ukarabati wa reli hii. Mimi ni Beni Mwanantala, hii ni TRC Reli TV.